Amani iwe juu yako ewe mfuatiliaji wa Wispoti TV ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa. Salamu zikufikie kuwa hivi sasa tupo eneo la Gongo la Mboto. Kubwa saa umma huu umeketi kwa ajili ya kujadili yale yanayoendelea Mashariki ya Kati. Mzozo kwa ilipofikia hivi sasa si sehemu salama zaidi, japo ya maneno yanayozungumzwa na taifa la Marekani pamoja na Israeli. Tunaona sasa vita ilipohamia kwa hivi sasa ni kushambulia maeneo muhimu ya nishati, hususan tukimzungumzia Qatar ambaye amekutana na moja kati ya shambulio kubwa zaidi. Nipo hapa na wadau Maulidi pamoja na wengine ambao tumeketi kwa pamoja hapa kupata kusikia ni yapi maoni yao juu ya mtazamo wa kile kinachoendelea hivi sasa, na wao wanaangaliaje au wanafuatiliaje mzozo huu ambao hivi sasa umedumu kwa zaidi ya wiki 3. Hali yako iko vipi?
Alhamdulillah.
Uko vizuri kaka?
Niko fresh sana.
Somo bado kali?
Hamna, mimi leo Idi.
Leo Idi?
Eh, leo Idi.
Bana uliniambia afu nimeshasahau. Unajua wengi wanafungua kesho.
Wengi.
Wengi wako kesho.
Hamna namba, hamna research iliyofanyika kutoa hilo nani.
Tunafuata kauli ya Mufti.
Sasa kauli ya
Amesema hujaandama.
Sawa, lakini una hiyo kauli ya Mufti, una namba ya kusema kwamba kiasi gani cha watu wanafuata kauli ya Mufti juu ya swala hili? Yaani ile research ambayo itakupa kwamba idadi kubwa imeonekana kwamba itafuata kauli ya Mufti juu ya swala hili.
Hapo tunakuwa tuna takwimu sahihi.
Kwa hiyo
Kumradhi kama nitakuwa nimekwenda ndivyo sivyo, lakini kubwa hasa ni lile ambalo tunaendelea kuliona tangu limeanza Februari 28 mpaka leo tunazungumza ni Machi 20, bado jambo limeendelea kuwa na uzito wa aina yake na kuibua taswira tofauti tofauti. Nadhani umekuwa ni muumini wa kufuatilia kile kinachoendelea kwa sababu kinatugusa moja kwa moja. Kwa hivi sasa walipofikia au yalipofikia, wewe unaweza ukayazungumzia vipi?
Sawa. Na nadhani vita inaendelea kwenye mashambulizi ya wale jamaa wawili kwa maana ya Israeli na Marekani wakishirikiana kumshambulia Irani. Irani anajibu kwa namna tofauti na wewe wanavyofanya. Kipindi wakishambulia miji ya Irani kama Teherani na sehemu za kimkakati kama vile sosi za gesi kama walivyofanya Israeli. Irani anajibu namna ile ile, lakini kwa namna tofauti. Ni kwamba anafanya kwa nchi majirani ambazo na zenyewe anaenda anapiga sehemu za nishati, lakini akiwa anajua kabisa hii nishati kuna sehemu yenye maslahi makubwa kwa Marekani na Israeli. Kule Israeli alipiga sehemu hiyo ya nani nini oil refinery. Katari akapiga na Saudi Arabia kama vile. Lakini kule ukiachana na Israeli, kule Saudi Arabia na Katari, sehemu alizopiga kwenye energy resources zile zina maslahi na Marekani. Ndio maana utamuona na yeye katoa mlio pale. Yani ameona kwamba huyu tukimpiga kwenye jicho na yeye anapiga kwenye jicho. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye anaingia hasara ambayo na yeye mwenyewe hakuitaka. Na moja ya sera ya Marekani ni kwamba vita ni lazima viwe na faida kwake. Sasa kama linaendelea hivyo na yeye kuna sehemu wanaumia. Kwa hiyo jambo liko namna hiyo.
Mfumuko wa bei hususan kwenye swala la nishati ya gesi umeongezeka, na umemtaja Marekani peke yake, lakini wanufaika katika kituo kikubwa cha nishati ya gesi kilichopigwa pale Qatar, kuna nchi kama Italia, kuna Ubelgiji, Korea pamoja na China. Swala hili lina athari ya moja kwa moja katika mataifa ambayo tumeyataja. Irani pamoja na Israeli kwa mshirika wake ambaye ni Marekani, ambaye ni mshirika wa Israel. Hawaoni sasa ipo haja ya mzozo huu kukaa chini na kutafuta muafaka wa ile ambalo linaendelea, kwa sababu limeanza kwenda kuathiri mikataba ya moja kwa moja ya Qatar na mataifa husika ambayo tumeyataja ambayo wananufaika na nishati inayozalishwa nchini Qatar?
Kuna siku nilikwambia hivi, Irani uwezo wa kusema anawini vita kwa bato kwamba tupigane face to face, anaishafanya analysis zake akaona jambo haliwezekani, kwa sababu Marekani anashambulia akiwa kwenye nchi za jirani, Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, Kuwait. Kwa hiyo yeye hashambulii New York, California, Los Angeles, sijui nani, Washington, hafanyi hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo wale jamaa wanatumia akili sana kwenda kumdhoofisha Marekani. Marekani ana maswaiba wengi. Kwa hiyo size kinachofanyika ni kwamba ni lazima tutafute namna na yeye ya kumpunguzia namna ya wale maswaiba kuingia kwenye hii vita. Hatua ya kwanza alofanya kufunga nani mlango bahari wa Hormuz ni kwamba kuna nchi zitaathirika moja kwa moja kabla ya yeye Marekani, lakini ni washirika wa nani? Wa Marekani. Kwa hiyo wale watu unaweza ukaja kukutana kama saa hizi kuna watu wanalazimishwa kuingia kwenye vita na wanasema kabisa sisi hatuwezi kuingia kwenye vita kwa sababu tukiingia kwenye hii vita athari kubwa zitakuja kwetu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kuna watu wanatia huruma upande wa Irani ili waendelee kusurvive na mambo mengine, hasa nchi za Ulaya. Sasa ukiona unaona kitu anachokifanya kupiga nani hizo sources za energy ni kwamba kuna nchi ambazo ni marafiki wa Marekani. Anapo distract kitu zenyewe zinapata shida kubwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zile nchi bado zitaendelea kukaza kuingia moja kwa moja juu ya swala hili. Unamwona Marekani amesimama pale mbele, kuna nchi anaziita, njooni tufanye hivi, njooni tufanye hivi. Zile nchi zinashindwa kuingia kwa sababu kuna jambo linafanyika pale ambalo wao likiendelea kufanyika wao wanapata hasara zaidi. Wanapata hasara zaidi. Kwa hiyo wanabidi wakae nje kwanza ya box kuliona hivyo. Kwa mfano kama hivyo nani ya Katari ni kwamba nchi za Ulaya zinanufaika na gesi na nishati ya gesi. Sasa zile nchi za Ulaya ukumbuke ni maswaiba wa nani wa Marekani. Kwa hiyo shida inayompata nani inayowapata wale wa Ulaya moja kwa moja lawama anapelekewa nani? Anapelekewa Marekani. Umeelewa? Kwa hiyo linamsababisha yeye kwenda moja kwa moja kuhusu kwenda kuendelea kufanya mashambulizi ya pale Iran. Kwa mfano umemsikia nani Trump amemkanya nani Netanyahu kwamba sitaki uchukue maamuzi bila mimi kukwambia, lakini usishambulie nani vituo vya nishati Iran, kwa sababu anajua yeye kuna sehemu atapiga ambako yeye anaweza atapata lawama na atapata hasara. Yaani sasa tunazungumza Marekani kapata lawama na kapata hasara. Kwa hiyo ndo namna ambavyo Irani anavyofanya. Na kuna nchi kabisa zimegoma kwamba sisi kwenye vita hiyo hatutoingia.
Muirani anachofanya kujibu mashambulizi kama vile ambavyo wao wamefanya. Walianza wao kupiga katika kituo chake cha nishati na wakazungumza bayana kabisa kwamba watajibu kwa mtindo ambao wao wamelipiga taifa lao. Unafikiri hali hiyo inaweza ikapeleka msukumo kwa yale mataifa nufaika kwa zile nchi husika ambazo zinashambuliwa, kupeleka msukumo kwa taifa la Marekani kuangalia sasa namna ya hili swala kukaa mezani na kutafuta mwafaka wa kinachoendelea hivi sasa?
Siwezi kulizungumzia moja kwa moja watafanyeje, lakini bahati nzuri wamegundua kwamba hii vita maslahi makubwa sana yapo kwa Marekani. Marekani ana maslahi makubwa kwenye hii vita tofauti na hao ambao watakuja kualikwa. Hao wengine watakuja watapambana, vita ikiisha iwe Marekani kashinda au kashindwa, wao hakuna chochote watakachovuna. Umeelewa? Kwa hiyo kama watakuja, huenda ujue Marekani ana ushawishi mkubwa. Yaani wanaweza wakakataa, mwisho wa siku akatumia mbinu zake za force. Wewe unajua nani Ulaya iko chini ya Marekani. Yaani kauli kabisa Trump anasema nyie Ulaya NATO hamwezi kujilinda bila Marekani. Sasa katika mataifa upaswi kuyaamini ni mataifa ya Ulaya pia. Juu ya msimamo wa Marekani. Wanaweza wakakaza hata mwezi mzima. Ila siku ya 30, siku ya 30 ukashangaa wamekubali. Umeelewa? Sasa wao wanaamini kabisa hili swala, wanaona tunaweza tukaingia, lakini kwetu tuna maslahi gani? Labda twende tukaingie tukafungue Mlango bahari wa Hormuz. Lakini baada ya kufungua mlango bahari wa Hormuz, huyu ambaye aliofunga anakubali vipi? Huenda akatutia hasara kwa sababu hata wao wamewekeza Mashariki ya Kati. Umeelewa? Huenda akatutia hasara kwenye sehemu tulizowekeza kama anavyotia hasara kwa Marekani na Israeli. Hicho jambo ambalo wao hawataki. Sasa itategemeana, watakaa wataangalia, tutakubaliana na hasara iliyopo tuingie au la. Na wakiziwia, kwa mfano kingine kinachosababisha wao kushindwa kuingia ni hivi: Mrusi yuko nyuma ya Iran. Kama Mrusi yuko nyuma ya Irani, Ulaya inaendeshwa na gesi ya Mashariki ya Kati na Urusi. Maana yake ukimuuzi Mrusi na nani ukai destruct nani sources za nishati ya nani ya Mashariki ya Kati, au umeiacha uchi nani Ulaya.
Nishati ya Muirani.
Kwa hiyo wao wanajua kabisa kuna uwezekano si tukaingia. Sawa, kuingia vipi? Mrusi anaweza na yeye akatumia hii advantage kwamba sasa sisi na nyie, kwa sababu tushakuwa wahasimu, tukafunga juu ya biashara ya gesi huku tena Mashariki ya Kati kumefungua gesi. Ulaya haiwezi kwenda hivyo, haiwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo wanaiona kutoka kwa Urusi ambao na wao wanahisi kwamba inaweza ikaja huku, ndio maana wanamsusia, bwana, hebu pambana mwenyewe.
Kumekuwa kuna mwendelezo wa kupishana kwa kauli baina ya kile anachokizungumza Donald Trump, anachokizungumza Netanyahu, lakini kwa kile ambacho anachokuja kukijibu Iran. Wamezungumza kuhusiana na kuzuia utengenezwaji wa nuclear katika madini ambayo yanazalishwa ya uranium, na wao walizungumza yanatumika katika kutengenezea nishati, lakini wakaenda mbali zaidi kuzungumza kuhusiana na ballistics kwamba uzalishaji wake sasa haufanyiki tena ndani ya taifa la Irani. Lakini Muirani anachokifanya ni kama anajibu kwa vitendo kauli za Marekani pamoja na Muisraeli. Tunaweza tukazitafsiri nini katika mzozo unaoendelea? Tunaweza tukazitafsiri vipi kwa mzozo unaoendelea?
Ni mbinu tu za kivita. Mbinu za kivita. Kwanza alikuwa anataka awaaminishe washirika wake kwamba hata mkiingia hamna madhara yatawakuteni kwa sababu tulishafanya kazi kubwa. Lakini kingine ni kutaka kuiaminisha tu dunia kwamba sisi tulishafanya kadha na kadha na kadha, ilobakia ni kwamba huyu tunapigana naye hana lolote. Sasa kipindi unasema hivyo na yeye anajibu kwa namna tofauti na visi ulivyokuwa ukimchukulia. Kwa mfano Trump alisema kwamba saa hizi hawana facility tena zile za Navy, kwa maana jeshi la maji, la wanamaji. Amezipiga meli, amesema ndege muhimu zimepigwa. Lakini ukitizama hivyo, ukirudia hiyo kauli sasa, kama hawana jeshi la maji, unafungaje mlango bahari wa nani eh? Kwa hiyo utakuja kuona kuna baadhi ya sehemu unazungumza, unaona hapa kuna mbinu tu za kivita za kutaka kumnyong'onyesha huyu mtu. Lakini ukizungumza pia kwamba missiles zinazotengenezwa, hili nalo hauwezi kulizungumzia kwamba kwa sababu zinazotumika sio kwamba ndio zimetengenezwa muda huo. Yani hawana kwamba sio kwamba hizi zinazotumika leo zimetengenezwa jana. Yani wanakuwa wameshatengeneza yale makombora muda mwingi.
Makombora wanayo
Kwa hiyo kama anapigia mahesabu kwamba haya yaliyotengenezwa yakiisha basi hawana mengine sawa, lakini kwa kuamini kwamba hicho anachokifanya ni yale ambayo alikuwa anatengeneza, hamna. Utengenezaji wa makombora una hatua nyingi, lakini kabla ya yote, kama mnaingia kwenye design nyingine ya kutengeneza silaha nyingine ya nani, ni lazima patakuwepo pana majaribio. Sasa majaribio yanaweza yakawa hivi, yanaweza yakawa kwenye battlefield, labda kipindi mnapigana nasema tunajaribu kabisa, au ikawa ni out of battlefield, yani tunajaribu labda sehemu nyingine. Haya yote ni mawaga, ni mikakati ya kijeshi ambayo waga mara nyingi sana ni ngumu sana kujua. Labda wao kwa sababu wana intelijensia za kutosha wanaweza wakawa wanajua, ila ukitizama vizuri kwa swali uliouliza, kuna mbinu tu za kivita ambazo zinatumika, kwa sababu kama alishangaa mwanzoni Irani, nani Trump alishangaa nguvu walotumia Irani kuzipiga nchi tisa zile, alisema hamna mtu alotaraji kwamba Irani wanaweza wakajibu kwa kuzipiga nchi tisa kwa wakati mmoja.
tena kwa wakati mmoja.
Jana tena ni jana juzi Kafanya vile kwa nchi sio nyingi, lakini kapiga sehemu na renji zile zile. Haya, sasa unakujaje kumnani mtu kumuona kwamba saizi hana nguvu wakati ameweza kufanya jambo linalofanana na lile uliomsifia mwanzoni?
Kwa hiyo ni tunaweza tukasema ni sehemu ya propaganda kuiaminisha dunia kwamba vita hii wameimudu kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Ndio. Yaani kwenye hilo ujue Marekani tathmini aliyoifanya kwenye vita hii imekuja tofauti. Yaani Marekani kwanza lengo la vita hii ilikuwa ni kubadilisha utawala. Ndio ilikuwa lengo la utawala nini. Sasa ameingia kwenye field, ni kweli alifanikiwa kuwaondoa viongozi ambao alihisi kwamba nikiwaondoa hawa utawala umeisha. Anakutana na kitu kingine, yani ni kama daktari anaingia kufanya laparotomy tumboni kwamba mimi naenda kutoa uvimbe mmoja, afu anakutana kuna shida ingine kubwa tofauti na ile ambayo yeye hana utaalamu nayo. Kwa maana ya kwamba kama hiyo hospitali haina mtaalamu wa hilo swala alilolikuta humo, ni mawili, iwe shida zaidi au aiache vile vile. Kwa hiyo wao wameenda pale, lengo la vita ile ilikuwa ni kubadilisha utawala wa pale, aweke wale watu wanaowataka. Na amefanikiwa kuwaua wale watu ambao sisi kwamba tukiwatoa hawa utawala utabadilika. Lakini tofauti na hapo, kilichotokea ni kwamba amefanikiwa kuwaua lakini utawala haujabadilika. Kwa hiyo sasa anacheza nje ya malengo.
Na.